Za kuongeza fursa ya vijana wa Kenya kusoma na kufanya kazi katika mataifa ya kigeni, chuo cha kiufundi cha kitaifa cha Michuki ambacho kimepandisha hadhi juzi kimeanzisha ushirikiano mpya wa kimataifa na chuo kikuu cha Urusi kinacholenga kuwapa wanafunzi ujuzi wanaohitaji kujiunga na vyuo vikuu vya Urusi. Wakizungumza katika mkataba wa kutiwa saini wa makubaliano na shirika lisilo la kiserikali la Urusi Path to Russia, maafisa kutoka shirika hilo walisema kuwa haya yanajiri wakati ambapo serikali inaongoza juhudi za kuandaa Wakenya katika masoko ya ajira ya kimataifa. Mwandishi wetu Robert Gakure ana taarifa hii kwa kina.
Katika juhudi za kuwawezesha vijana wa Kenya kupata ujuzi wa kushindana katika masoko ya kimataifa, chuo cha ufundi cha kitaifa cha Michuki kwa ushirikiano na hazina ya NGCDF ya Kangema kimezindua rasmi kozi ya lugha ya Kirusi. Kozi hii imeanzishwa kupitia mpango wa Path to Russia kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali kutoka Urusi, ikiwa ni sehemu ya elimu ya kimataifa inayolenga kupanua fursa kwa vijana wa Kenya.
An initiative and a partnership that is going to empower the Kenyan youth and especially those that have cleared the KCSE, that is the secondary school level, to be able to do the preliminary entry requirement program.
They can have an opportunity to work and study as they do maybe in the US and wherever. Therefore, the opportunities are very high, and also there are even opportunities for employment.
Wakati wa utiwaji saini wa mkataba wa makubaliano ulioshuhudiwa na ujumbe kutoka chuo kikuu cha kiufundi cha Moscow, maafisa wa taasisi hizi walisema kuwa wanafunzi wa Kenya wanaochukua kozi ya Kirusi wanapata nafasi bora zaidi ya ufadhili wa masomo, ajira nchini Urusi na hata kujiendeleza kitaaluma.
We are starting a new course of Russian language that will help them to prepare for university for 9 months. As organization, I provide a Russian teacher, a native speaker, and also we are going to equip classroom, Russian classroom.
Hatua hii inajiri wakati ambapo serikali ya Kenya inaongeza juhudi za kuwatafutia vijana ajira katika masoko ya kimataifa, huku ikihimiza ujifunzaji wa lugha za kigeni kama daraja la kufikia fursa hizo.
It will be easier for graduates of the course to enter this particular university that has 800 industrial partners in Russia. Industrial partner means one of the biggest Russian companies in industry producing something.
Kwa sasa kozi hiyo imepokelewa kwa matumaini makubwa na wanafunzi wa Kangema, wakitazamia kuingia katika anga mpya za kitaifa na kimataifa kupitia lugha, maarifa na ushirikiano wa kimataifa.
They will be assured of employment not only in Russia, but those countries speaking Russian languages, which are so many in Europe.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Taarifa hiyo yake Gakure ina